CMG Mwijaku ni kipenzi cha Watanzania. Mama, umeona hapa wamefurahi. Mmefurahi mjafurahi? Umeona mama ametoka Kilimanjaro na roho zao zimesuzika kukutana na kipenzi chao DC Mwijaku, na nimewaambia waendelee kuiombea dua Tanzania, lakini wasiache kumwombea dua Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania.
Sawa, tumeona jinsi ambavyo kipindi chenu cha Leo Tena kimeweza kuwakutanisha watoto na wazazi wao. Kwanza tuambie, ilikuwa rahisi kiasi gani na kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwa nyinyi kama watangazaji kuweza kufanikisha hiki ambacho mmeweza kukifanya?
Siku zote huwa nawaambia watu, redio inahitaji ubunifu. Hata wewe unaweza kuwasha maiki ukaongea. Unakwenda kuongea nini? Unakwenda kuisaidia nini jamii yako? Unakwenda kuiokoa vipi jamii yako? Zinaweza kaa redio nyingi, kila mtu anaongea anaongea, lakini je, unaongea kina tija kwa jamii? Sasa huu ndio mfano wa redio kubwa, uhai wa redio kubwa. Hii ndio tofauti kati ya Clouds TV, Clouds FM, Clouds Digital na hivi vyombo vingine vya mawasiliano vya utangazaji. Sisi tunafungua mipaka. Sasa hichi tulichokifanya na wao ndio tunaomba sasa waanze kuviiga kuvifanya. Usiwashe maiki na kuongea, unaongea nini? Washa maiki, una kitu cha kuongea ambao utaibadilisha jamii yako, utaielimisha, kwa sababu chombo cha habari unaambiwa uburudishe na uelimishe. Sisi tumeenda mile zaidi extra, tunaburudisha, tunaelimisha, lakini tuna connect dot. Tunazirudisha familia, tunarudisha furaha kwa mtu mmoja mmoja. Hizi familia tatu mlizoziona hapa miaka 20 hazina furaha, lakini sisi tumeweza. Na nikwambie tu, umoja, utendaji kazi wa brand manager anavyotuconnect pamoja na department ya ubunifu inavyofanya kazi yake na jinsi gani bureaucracy yetu ilivyokaa ilivyopangana, ndio maana unaona matunda kama haya. Kama tungekuwa na viongozi ambao hawana weledi au hawana uvumilivu, sio brand manager naye anataka kuonekana mbele, mtu wa ubunifu anataka kuonekana mbele, huwezi kuona hapa mbele presenter utakuwepo, wabunifu hapo nyuma. Mumeona Husna Abdul pale, kama mmepata bahati ya kuongea naye, yule ni binti mdogo, ndio brand manager wa kipindi kikubwa kama cha Leo Tena. Tunafanya makubwa leo, nchi imesimama kwa tukio hili. Tumepigiwa simu, mimi nimepigiwa simu na viongozi wakubwa wa nchi, wanasema mlichokifanya, mnafanya kazi ya Mungu, lakini mnamsaidia rais wetu Samia Suluhu Hassan kurudisha furaha kwenye familia hizi.
Mwijaku, kuna moja kati ya vijana ambao pia amelia kwa yani ni furaha na imani pia. Wewe na imani pia umepitia baadhi ya changamoto, imekupa picha gani baada ya huyu mmoja kati ya vijana kumuona mama yake mpaka akaanza kulia na vitu kama hivyo?
Kikubwa nimejifunza tusiwe na roho za visasi, tusiwe na roho za visasi, alafu tusiwahukumu watoto kwa matendo, kwa makosa ya mama na baba. Yaani tumwache mtoto awe na connection na mama, tumwache mtoto awe na connection na baba. Mapungufu yetu sisi, ugomvi wetu tusiuingize kwenye familia. Tukiingiza kwenye familia tunaomtesa mtoto. Umeona mtoto mpaka amekuwa dume zima, ndevu zinamuota, anakuja kukutana na mamake akiwa mtu mkubwa. Alitoka kwa mamake ananyonya, leo anakutana na mamake anatafuna, anakula nyama pale. Inaumiza. Inaumiza na inarudisha mtu, inamfikirisha sana. Wazazi hao wanaweza kupata mavidonda ya tumbo, au baba anaweza kupata vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo. Hujui mtoto wako yuko hai, hujui mama yuko hai, hujui mzazi yuko hai au mtoto yuko hai. Kwa hiyo mawazo yanaweza kupelekea magonjwa ya tumbo. Na nisikufiche, watu wengi wanaugua maradhi ya ukichaa, watu wengi wanaongea vidonda vya tumbo. Tusiwalaumu kusema ni walafi, sio wanafanya makosa, hapana, au wengine mlevi, hapana. Haya matukio madogo madogo kwenye familia yanamfikirisha mtu anapata vidonda vya tumbo, yanamfikirisha mtu anaugua ukichaa kwa sababu anawaza extra. Yaani nimeweza kumweka mtoto wangu miezi 9, leo simuoni, anafaidika mtu mwingine. Unajua kwa mzazi hataki umpe pesa. Mzazi akikuona tu umeinuka unapita hivi, umepita, nafsi yake inasuzika. Hata kama huna chochote, lakini akuone tu umepita, umerudi, nafsi yake inasuzika na nawiri. Kwa hiyo hichi funzo tunalolipata kubwa hapa, tusiingize magomvi yetu kwa watoto wetu. Na niwaambie Watanzania wajue kutofautisha kati ya redio za watu na hizi redio zingine. Hii ni redio ya watu, CMG Clouds Media Group.
Sawa. Mwijaku, umekuwa ni mtangazaji sasa kipindi kirefu kwenye kipindi cha Leo Tena, baada ya kupata nafasi uliweza kushukuru na vitu kama hivyo. Chachu yako kipi haswa ambacho umekiongeza kwenye kipindi cha Leo Tena ambacho wewe pia unajivunia?
Umeona numbers zimeongezeka toka nimeingia kwenye kipindi cha Leo Tena na usimamizi mzuri wa Husna Abdul. Leo Tena ndio kipindi namba 1 cha majira ya saa 4 mpaka saa 7. Hatuna mpinzani. Tafuta wanaofanya research Geopol wapi, nenda kawaulize. Kaangalia statistics zao zinaonyesha, zinaweka wazi. Na zinaweka wazi kwa sababu angalia watu wao ongeza kwenda kwenye redio zingine, lakini walisikia kupitia CMG Clouds FM, maana yake wakaja hapa. Hiyo inadhihirisha kwa usikizaji wetu ni mkubwa. Na halina ubishi.
Tunachonga barabara, wengine wanafuata nyayo. Na hiyo ndio kubwa. Na chachu kubwa niloipata, natakiwa niboreshe, niwe mtamu zaidi. Unajua kuna redio unatakiwa uwe mtamu, yaani umhamasishe msikilizaji. Kwa hapa napata hamasa ya kuwa mtamu zaidi ili msikilizaji asiboreke kunisikiliza. Kama kila siku ninavyosema, mimi ni kipenzi cha Watanzania, na ni kweli kipenzi cha Watanzania kwa sababu watu wanafunga safari. Umeona wakina mama tumemaliza kipindi lakini wamesema hapana. Vijana wamesema hapana, DC naomba tupate picha ya ukumbusho na tushike mkono. Na mimi nikawapa mkono. Ni kikubwa nilichowaambia, tuiombee Clouds, tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mpeleke ujumbe kuwa sio kila redio inasikilizwa. Pelekeni ujumbe, sio kila redio ni content. Hizi ndio content za jamii. Umeona kuna vyombo vingapi vya habari hapa vimekuja? Vyombo vingapi vya habari vimekuja? Wanakwambia hichi mmegusa mtu mmoja mmoja. Kerry Mastori huyu hapa. Watu wanasemaga anafuata habari za umbea, lakini angalia leo kafuata umbea hapa. Bongo5 huyu hapa leo amefuata umbea. Anaitwa Bongo nani? Bongo Touch kafuata umbea hapa. Amefuata content. Jamii inataka vitu vizuri. Na nyinyi mkabadilishe mindset za watu kuwa jamii haitaki umbea.